Dhakaraha Allahu tabaraka wa taala fi qawlihi taala innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah ina unwani ya vijana. Lakini vijana gani? Ma huwa alfityatu almanshuda, vijana waliokusudiwa ni vijana gani? Na nini ma huwa asma alhadaf lilfitya, na nini malengo hasa ya juu wanaotakikana wawe nayo vijana? Kama tunavyojua malengo ya viumbe vyote katika ulimwengu, wanadamu wote lengo lao ni lile moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila kwa lengo la kuniabudu mimi. Wal ibada bitaarifiha shamila ismun jami'un likulli ma yuhibbuhu Allah wa yardah min al-aqwali wal a'mal. Na maana halisi ya ibada, ibada ni jina la kila kitu ambacho kinampendeza Allah na kumridhisha, sawa maneno au vitendo, vile vitamridhisha Allah tabarak wa taala, hiyo ndiyo huitwa ibada, madamu vimempendeza Allah na kumridhisha. Kwa hivyo ni kwamba malengo ya mwanadamu katika ardhi hii anachofanya ajiulize swali, Allahu amaraka bihadha wa radhiya bidhalik, kwamba Allah amekuamrisha kufanya hivyo na ameridhika na wewe ufanye hivyo. Ina maana maisha yako katika ardhi yawe mlengwa kama tunavyokariri, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, ewe Mola, mimi ninalolifanya ni kwa ajili yako na ninachokitaraji ni radhi zako Allah tabaraka wa taala. Hili ndilo lengo kubwa la kila mwanadamu, na kwa kijana lengo hili liwe mara mbili, kwa sababu utakuta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotaja kwamba nyayo za mwanadamu hazitaondoka siku ya Kiyama ila aulize maswali manne, utakuta kijana amekaririwa maswali mara mbili, an umrihi fima afna wa an shababihi fima abla. Swali la kwanza mwanadamu ataulizwa umri wake aliutumia vipi. Ina maana wewe kijana pia una umri utaulizwa nao, lakini pia litakuja swali mahsus si la wanadamu wote, wa an shababihi fima abla, na ubarobaro wake ujana wake aliutumia kivipi. Kwa hivyo ni dharura kubwa sana kwa kila kijana kutathmini ujana wake na kuutambua na kuupa thamani. Siku moja kulikuwa na meli inayosafirisha wasafiri baharini, watembeza. Kuna kijana ni mara ya kwanza kupanda meli. Raha aliyoiona ile inavyopanda mlima wa mawimbi polepole ikishuka, akasimama mbele kule, akanyosha mikono yake na akafumba macho, yani waenjoy, asikia raha. Wimbi lilipokuja likambeba kijana yule akatumbukia majini. Kuna mzee alokuwa akimtaamali yule kijana kwa muda mrefu kwamba huyu sasa hivi huyu atakiona. Akamwona ndio, na alipoingia majini hajui kuogelea. Mzee akasema makogo yote huyu na hana juani wa maji. Ikabidi ashuke mzee ajitupe akamwokoe. Alipomleta kijana taabani, yuko hali mbaya, basi pale kuvutavuta pumzi, kitu cha kwanza hata kumshukuru Allah akasahau, akamwambia mzee, nikulipe nini? Umeokoa maisha yangu. Akamwambia malipo yangu, jitambue thamani yako. Ukijijua thamani yako ya kijana ukajitambua, hayo ndio malipo tosha. Kwa nini alijibu swali hili mzee? Vijana wengi hawaijui thamani yao.
Vijana wengi hawajui fursa walionayo katika dunia. Leo ukiwa kijana, kuna mengi ambayo mzazi wako sahihi atamani kufanya, lakini nguvu hiyo imekwenda, hawezi tena kufanya. Wewe uko nayo. Tambua ujana wako, tambua thamani yako, usiwe bendera inayopelekwa na kila upepo unapokuja unakwenda na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yakunu ahadukum immaa, asiye mmoja wenu akaja kuwa immaa. Immaa ni kitu ambacho hakina maamuzi, yuenda kwa maamuzi wengine, kitu ambalo apelekwapo yupo, kama vile windsock kule airport, upepo una direct na ndio mapilot wanajua sasa twenda hivi, sasa tulande hivi au turuke hivi. Sasa usiwe bendera wewe. La yakunu ahadukum imma yaqulu in ahsana nnasu ahsant, anasema watu wakifanya mazuri nami nimo nitafanya mazuri. Wa in asau asat, lakini pia wakifanya mabaya nami nimo. Walakin watinu anfusakum, lakini jipeni msimamo nafsi yenu, kuwa na standi kijana katika maisha yako. Matukio yaliyotokea hizi wiki au mwezi mmoja au miwili, tumeona vijana tulikuwa tutarajia waheri, vijana wazuri, vijana wenye misimamo ya dini na sunna, lakini alafu unamuona anabweka kama mbwa, utadhani si yeye. Kwenye nini? Hamiyatul jahiliya, kwenye hasira za kipumbavu. Watu wanawatumia kufika kwenye malengo yao, mnatumika kama ngazi ili watu wafike katika malengo yao, bali si ngazi ile vitaraja ya kwamba mwenye kukutumia atachoka, ni lifti chwa ashafika, wewe umebaki pale na hasara zako na upuzi wako, hukusonga mahali, kisa na sababu hukusikia wasia wa mzee. Malipo yangu jitambue thamani yako kijana. Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani kawasifu vijana akasema, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, hakika vijana ni vijana waliomwamini Allah na tukawazidishia uongofu. Idh qamu faqalu, pale waliposimama wakasema, rabbuna rabbu samawati wal ardi, Mola wetu tunaustahiki pekee wa kumtii, tunachokifanya tumlenge yeye ni Mola wa mbinguni na ardhi. Lan nad'uwa min dunihi ilaha, hatuwezi mwingine yeyote tukampa fursa kuwa ndiye msimamizi wetu na ndiye mpenzi wetu na ndiye Mola wetu. Laqad qulna idhan shatata, tukisema hivyo tutakuwa tumesema neno baya zaidi, au hili ndilo neno letu la kukata na shoka, hatupo kwa mwingine kumtii yeyote isipokuwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Hii ni sifa Allah kaitaja maksus kwa vijana kwa misimamo yao ya kumwamini Allah tabaraka wa taala na kuabudu, pamoja kuwa katika mji wao mazingira si mazuri, yanaelekeza kwenye upotevu, lakini hawakujali mazingira, wakajitoa wakasimama kidete, kwa sababu ukuluhum razina, akili zao ziko safi. Hivi ndivyo anavyotakikana kijana awe katika maisha, na hakuna chenye kulinda akili ya mwanadamu kuwa safi illa alilmu wal iman, ila atakapokusanya vitu viwili, elimu na imani. Wakati atakapokuwa hapo kwenye haya mambo mawili, elimu ya kumjua Allah tabaraka wa taala, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Kwanza mjue Allah, ili unalotaka kulifanya ujiulize, Allahu amarani bihadha, hili ninalolifanya Allah ameniamrisha? Baada kuwa umemjua Allah na kujua utukufu wake. Mara nyingi tunapokwenda Kwa sababu ya kutomtambua Allah, ma qadarullaha haqa qadar, kule kuwa hatuko tayari kumtambua Allah tabaraka wa taala, kumweka Allah kwenye cheo chake alivyo, ndipo pale tunapoyafanya yasivyo. Lakini utakapomweka Allah mbele katika maisha yako, hakuna ubaya utakusongea. Mwangalie Yusuf alayhi salam, mazingira mabaya yalomfikia. Yuko kwenye nyumba ya kifalme inaolindwa na majeshi nje. Ndani ya nyumba hii hana wasiwasi. Angekuwa Yusuf labda agonge mlango aingie, watu wangekuwa na wasiwasi. Kijana wa kiume ameingia kufanya nini kwenye nyumba ya waziri? Lakini la, yuaishi ndani na nyumba ile amepewa nafasi ya kuishi na Rabbul Bait, mwenye nyumba, akimwambia kwamba ahsini mathwa, muweke vizuri huyu mtoto. Kwa hivyo Yusuf hana wasiwasi ulipo, lakini mazingira haya alipomvuta kwenye ubaya, mwanamke ataka kumpeleka ambapo sipo, Yusuf hakuwa rahisi hivyo. Jibu lilikuwa maadha Allah, innahu rabbi ahsana mathwaya, najilinda kwa Allah, siwezi kufikia katika upuzi huo. Mimi nina Mola ambaye amenipa makao mazuri. Riwaya nyingine alikumbuka ihsani ya yule aliyemweka, ameniweka vizuri, vipi niliendee kinyume? Hii ndiyo akili safi ya kijana, kwamba linalomjia kwanza hujiuliza Allah yuaridhika. Muangalie kijana wa kike Maryam, yuko sehemu kando, amejitenga na watu, lakini akaja kiumbe akiwa ni malaika, lakini akaja na sura ya kijana mwanadamu, mwenye sura ya mwanadamu mzuri. Kitu cha kwanza, akili ya Maryam haikukubali mazingira hayo mabaya. Alimwambia yule aliyemjia, a'udhu birrahman minka in kunta taqiya, najilinda kwa Allah na wewe kama ni mcha Mungu usinisogee. Angalia akili ya kijana aliyekamilika kiakili, anaipa nafasi akili yake wakati wote linalomjia katika yenye kumjia, kwanza analielekeza kuliangalia litamridhisha Allah au halimridhishi. La kusikitisha ni kwamba sisi leo tumekuwa na akili hizi zenye nguvu za ujana, lakini tumekuwa ni akili ambazo za kitaila, haziwezi kufanya kazi yake, ila kila mtu anatushika mkono kutupeleka pale atakapo. Vijana, ni wajibu wa kujua kwamba wewe lazima ujue malengo yako katika dunia. Nini lengo lako katika dunia hii? Kwa sababu anaoishi bila lengo anakuwa mpumbavu. Twapiga mfano kila mara, baada ya Ijumaa umesimama nje, akapita rafiki yako na gari na ina nafasi nyuma, hakuna mtu, ukamwomba lifti kwa ukarimu, akwambia wala hakuna haja ya kuomba, ingia twende rafiki yangu. Njiani akuulize sasa nikushukishe wapi? Uanze kushika kichwa, hata sijui, napanda tu ili gari. Umepanda gari hujui unapokwenda. Huyu rafiki atakuandamine kiasi gani? Atakudharau kiasi gani? Umepanda gari ukiuliza hujui unapokwenda. Gari la watu wanne au watano ukipanda hujui unapokwenda, unakuwa mpumbavu. Uko katika dunia hii kubwa, ukabahatika kuwa katika dini hii inayotambulika ni dini ya Allah, alafu ukawa huna malengo, wabebwa na watu tu, wewe ni mpumbavu kiasi gani? Lazima kijana ujitambue kwamba thamani yako ni kujua lengo lako katika maisha. Kwa nini uko hapa ulimwenguni? Wewe ni nani? Umetoka wapi? Na umekuja kufanya nini? Na utarudi kwa nani? Haya ni maswali kila mmoja wetu ajiulize, ili awe ni kijana yule aliyosifiwa na Allah tabaraka wa taala. Kijana akiwa kijana anayejitambua, hata maadui wa Allah wanamtambua. Wale wenye washirikina wakati wa Nabii Allah Ibrahim Walimtambua Ibrahimu ni kijana barabara, wenyewe wakamsifu wakasema, sami'na fatan yuqalu lahu Ibrahim, tumemsikia kuna kijana mmoja anaitwa kijana, fatan yuqalu lahu. Lugha hii ni lugha ya kumtambua, kwa sababu mwenyewe alijitambua thamani yake Nabii Allah Ibrahim. Wakati wote huwezi kutambulika kama wewe hujitambui, ni lazima ujitambue, na Allah tabaraka wa taala kakuwekea mambo mawili ni msingi wa kujitambua, al-ilmu wal-iman. Kakuletea elimu, kakupa na imani. La kusikitisha ni kwamba hata elimu tunazozisoma leo za tusaidia kutufanya wapumbavu. Mtu amekuwa na elimu lakini akafanya vitendo ambavyo hata asiye na elimu akikaa akimwangalia amuona huyu yuenda wapi. Ni kwamba malengo hakuna. Kukikosekana lengo hufaidiki na chochote, kwa sababu wewe hujui lengo lako katika maisha ni nini. Bwana mmoja alifungwa nyumba, rumu kubwa, akafungiwa ndani, alafu kukawa kuna ngazi zimewekwa pale kama ngazi tatu, nje hakuna kitu, ukuta tu, lakini huko juu hakuna sakafu, zimewekwa ngazi tatu pale. Yule bwana kwa kutojua malengo ya zile ngazi hufanya nini, alizitandika vizuri, akaiangalia. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, njaa yammaliza, iwafa, piga kelele, watu wakabidi wavunje mlango, wakiingia wakuta ngazi amezipanga vizuri, alafu amelala juu ya zile ngazi. Wakamwambia, sasa wewe kichaa nini? Ambia, mbona umejiweka? Sema ninafungiwa. Lakini umewekewa ngazi hizi, ungepanda ukatoka. Hajui aona zile ngazi ni asilale kwenye simiti, alale juu ya ngazi. Hivi ndio ukiitumia elimu isipokujua malengo yake inakuwa inakusaidia kuzidi kukumaliza. Ni lazima elimu iwe na malengo, na elimu lengo lake la kwanza, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ikujulishe Allah ni nani. Ukimjua Allah tabaraka wa taala, basi elimu hii ikichanganyika na imani, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah tabaraka wa taala asema anawanyanyua juu katika nini? Wale waliopewa elimu daraja za juu, wale ambao walimwamini Allah tabaraka wa taala na wakapewa elimu. Elimu bila ya imani haisaidii kitu, bali elimu ikikosa imani inakupa kiburi na inakumaliza. Bwana mmoja alisoma kuanzia nursery school mpaka PhD yake, biography yake inaeleza hivyo, anachukua na division 1. Huyu bwana akapata kazi nzuri, akaoa nyumba anayotamani kuoa, akawa ana maisha mazuri. Siku moja akaandika barua akajipiga risasi. Nakumbuka haya nimeyasoma nikiwa nasoma katika jamia makala hii. Huyu bwana ameandika sababu ya kujiua, asema kwa kuwa mimi maisha yangu kuanzia udogo nafaulu nafaulu mpaka nimekuwa katika maisha mazuri, sijapambana na tatizo lolote, nataka nife nikiwa evergreen. Jamani, kujipiga risasi ni ever red, ni evergreen. Lakini kwa kuwa ni elimu isiyokuwa na imani imeweza kumfikisha kujiua mwenyewe. Waliotaabani utafuta dawa za kupona, yeye mwenye maisha mazuri wajiua, kwa sababu elimu haina mchanganyiko wa imani. Kwa hivyo ni dharura kwa kijana kuweka malengo hata anaposoma, kwamba lengo la kusoma kwangu ni nini. Elimu ina kazi, elimu inajenga imani yako, elimu inafungua, inazalisha katika maisha yako, elimu inakusaidia uwe mbunifu. Tusiweni kama wengine ambao lao hawakusoma wangejitafuta hata kuishi, Wengine Allah akawapa elimu, manake hawana akili za kuweza kufikiri na kuvumbua, lakini mwenye imani Allah hufungua ubongo wake. Elimu kazi yake ni kumjua Allah, elimu kazi yake ni kukufanyia wepesi katika maisha yako. Umaskini wako ukawa ni umaskini ambao una thamani, umaskini ambao unaweza kukuletea kheri. Kama ni tajiri, utajiri wenye kukuletea kheri, lakini haina maana elimu ndiyo riski. Ukipata elimu lazima uwe na riski kubwa. Hapana, elimu yenyewe ni riski kwa mwanadamu. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala katupa neema sisi Waislamu wa kujitambua katika maisha. Matendo yetu yote tunayoyafanya yawe ni matendo yatakayomridhisha Allah tabaraka wa taala, na maisha yetu, mawazo yetu yote ni kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Allah ukiangalia alivyotupatia fursa katika leo alfajiri, nimesoma aya thumma afa ankum min ba'di dhalika la'allakum tashkurun. Hii aya ikanipa huzuni sana. Allah asema alafu tukawasamehe baada ya hapo. Kwa nini Allah asamehe? Asema na wasamehe watu nikawaachilia na maisha yao baada ya kuwa wamenikosea, ili angalau wapate kunishukuru. Allahu akbar! Hii ni neema unayo wewe Muislamu, kwamba Allah tabaraka wa taala katanguliza msamaha wake kwako. Sifa yake jina akajiita Qabili Taub, Ghafiri dhambi, Qabili Taub. Katika sifa zake yeye anakubali toba, anasamehe dhambi, ni katika sifa zake na majina yake. Wewe una fursa ya kutengeneza maisha yako, usiishi kama mwingine. Huwezi kufanana na yule aliyoambiwa afaman yamshi mukibban ala wajhihi ahda amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim. Hatuwezi kuwa safu moja, tuko pamoja, tumeshikana mikono na jitu ambalo hajui akichefuka ajisafishe vipi. Hatuwezi kwenda pamoja ila utakapokuwa wewe umekosa kujitambua ni nani. Lakini ukijitambua, lazima barabara yako iwe tofauti. Allah tabaraka wa taala katika kumweleza kijana, tumesema elimu na imani, la tatu thumma tarbia. Lazima kijana ajilelee, awe na malezi, awe na mfumo wa malezi. Wewe uko kwa wazazi wawili ambao ukiinukia ni Waislamu na malezi yao ni ya Kiislamu. Ukitoka katika mfumo wa malezi, kutowajali wazazi wako ni kina nani, wewe ushapoteza mwelekeo duniani. Lazima ukubali kijana kwamba malengo mengine katika kumfanya mtu awe na thamani, elimu, imani na malezi bora, na ndilo lengo alileta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim. Nini maana yuzakkihim wa yurabbihim? Awalee kijana, lazima ukubali malezi ya imani kwamba ni sehemu ya maisha yako na huwezi kuishi bila ya malezi bora. Kwa hivyo ndio utakuta yuhaja kijana kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atoka Sanaa Yemen mpaka Madina, kachoka, amwambia ya Rasulullah, ubayiuka, na kubai wewe ala al-imani wal jihadi fi sabilillah, mimi nakubai kwa kuamini wewe na niko tayari kutoka kwa ajili ya jihad fi sabilillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia, alaka walidain, uko na wazazi wawili? Asema ndio. Kaifa taraktahuma, umewaacha vipi hao wazazi huko? Asema yabkiani, walia nilipoondoka. Amwambia irji fa adhikhuma kama abkaitahuma, achana na jihadi, kawachekeshe wazazi wako, kawaridhishe wazazi wako. Sasa hii ni jihad fi sabilillah. Je, huu upuzi fi sabili shayatin?
Unamkera mzazi wako, anashika matumbo na mikono, hajui ataletewa maiti, ataletewa amevunjwa miguu, mpaka urudi hana raha, na ulichokwenda kukifanya ni cha upumbavu. Huyu huenda jihad liilai kalimatillah, kwenda kuinua neno la Allah, bendera ya la ilaha illallah. Lakini Mtume amwambia alayhi salatu wassalam, madamu wazazi hawakufurahia wanalia, nenda ukawachekeshe kama ulivyoaliza. Kijana, maendeleo yako kujitambua, tambua anna laka walidan, kwamba wewe una laka walidain, una wazazi wawili. Lazima uishi na malezi, usiishi kwa kichwa chako, waridhishe, aridhike Allah tabaraka wa taala. Ridha Allah fi ridha alwalidain wa sakhtu Allah fi sakhati alwalidain. Radhi za Allah ziko kwenye radhi za wazazi wawili, na hasira ya Allah iko pamoja na hasira ya wazazi wawili. Hapo ndiyo kijana atakuwa amejipa tathmini na amejithamini, na ndiye atakuja kuwa kijana yule aliyemtaja Allah tabaraka wa taala, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda warabatna ala qulubihim idh qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilaha laqad qulna idhan shatata. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، والصلاة والسلام على سيد البشر الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما، وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Vijana, kijana kuwa ni kijana wa maana ni pale atakuwa katika ule msimamo istaqim kama umirt, uwe utakuwa na msimamo qul amantu billahi thumma istaqim, ni kwamba unalolifanya liko ndani ya istikama. Je, haya mengine yanayotupeleka mbio na kutukausha koo na kutufanya tukimbize tupoteze viatu mabarabarani yana msimamo wa kudumu? Juzi tu tukiambiwa kwamba haiwezekani, leo yasemekana, jana kwa leo mabadiliko. Wale wale waliokuwa barabarani na vilio, jana wako barabarani kwa vicheko. Mfuate Allah tabarak wa taala, kiigizo chako awe ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma rahmataka narju fala takilna ila anfusina tarfata ayn wa aslih lana shu'unana kullaha la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubba almasakin, wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidna ilayka ghayra fatinin. Amin. Faya ni'mal mawla wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.